Nilihitaji kuongea naye lakini sijampata.
Kwa nini?
Siku hiyo mchana alikuwa na ratiba ya kukutana na mwandishi wa habari. Pia aliaga kuwa anakwenda kujiandaa kidogo kwa ajili ya kukutana na huyo mwandishi wa habari, lakini hakuonekana tena.
Aliaga anakwenda wapi? Anakwenda kujiandaa?
Kuna chumba maalum pale pale kazini kwao.
Huyo mwandishi wa habari alifika?
Ndiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Nataka kujua huyo mtu yuko wapi na kwa nini haonekani, na ni mtu mwenye umuhimu sana katika uchunguzi wangu. Hivyo naomba muda kidogo.
Siku ile bandarini ulienda na nani?
Nilienda na Tunis.
Naye anafahamu chochote kuhusu?
Kwa kiasi.
Okay.
Hii ni flash yako.
Ha. Ndiyo bosi.
Uliweka wapi?
Hata sikumbuki vizuri, ila mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa kwenye mkoba wangu, nahisi hivyo.
Una uhakika?
Ndiyo.
Okay. Nimeikuta mezani kwako, lakini mbona haina kitu chochote ndani?
Haina kitu? Mungu wangu.
Vipi? Mbona umeshtuka sana?
Ilikuwa na kazi zangu muhimu sana.
Hujazikopi sehemu yoyote?
Hapana.
Hata kwenye karatasi?
Nilikuwa na notebook ndogo, ila sikumbuki niliiweka wapi.
Sawa.
Lakini mimi nilikwambia hakikisha unakamilisha hiyo taarifa upesi na unanikabidhi.
Sawa mkuu, ila kuna hili swala la afisa aliyepotea mpaka sasa hajapatikana, na ndiye angeweza kukamilisha uchunguzi wangu. Hivyo inabidi nianze uchunguzi wa mahala alipo. Kwa nini amepotea ghafla kabla ya kuongea na mwandishi wa habari?
Huyo mwandishi wa habari umeshafanya naye mahojiano?
Ndiyo mkuu.
Umepata nini kwake?
Sikupata chochote cha maana, ila bado namchunguza kujua kama kuna vitu anavyovifahamu zaidi.
Umeshajua chombo cha habari anachofanyia?
Ndiyo.
Sawa.
Haya, sawa.
Ndio hivyo. Sasa nimesha kutumia zile details zote. Hakikisha uniangushi. Wewe fanya kazi kwanza. Wewe unafikiri dili ni ya kitoto? Ndio hivyo. Uende ukapige na hiyo nyumba picha, sawa? Bado. Bado niko chimbo. Nataka kila kitu kiende sawa. Okay.
Sababu ya Shani kwenda na Tunse bandarini sidhani kama ilikuwa na maana.
Labda kwa vile alikuwa shamaliza kazi pale kwenye ziara ya mheshimiwa.
Tunse yupo wapi?
Yuko safarini Dodoma
Anarudi lini?
wiki ijayo. Lakini kama kazi itakuwa kubwa, itawalazimu wao kwenda Manyara. Kwa watachelewa kurudi.
Lakini hii ishu ya bandarini ni Shani. Hii tabia ya kuchukuana tu sio utaratibu wa kazi.
Kwa kweli hapa alikosea sana. Hata mimi nilimuonya kwa hilo.
Sawa, nipate hiyo taarifa ya hospitali.
Sawa mkuu. Hivi kuna aliyeahirisha press na aliyepotea muda mfupi kabla ya kuongea na mwandishi wa habari?
Yeah.
Huyo mwandishi wa habari unajua alikuwa anataka kuhoji nini?
Alidai ni ile issue ya container.
Kwa hiyo alikuwa anataka kumhoji pale pale ofisini kwake huyo mtu.
Yes, ndivyo alivyoniambia.
Ulimwonaje huyo mwandishi?
Siwezi kusema sana, ila unapaswa kufuatilia ili tujue ukweli upi anaojua.
Sasa unakamilisha taarifa au unaanza kuchunguza kwa huyo mtu aliyepotea?
Hata mkuu nilimwambia kuwa yule afisa aliyepotea ni mtu mwenye muhimu sana kukamilisha taarifa yangu.
Okay.